Na agizo limetolewa la kukamatwa kwa mtu yeyote atakayepatikana akitupa mizoga ya nguruwe kwenye mto Kiu, kaunti ya Kiambu. Haya yanajiri kufuatia kuongezeka kwa uchafuzi kwenye mto huo na kusababisha athari za kiafya na mazingira.
Ni katika mto Kiu, kaunti ya Kiambu. Unaweza kukosea kuwa ni eneo la kutupa taka. Uvundo kutoka kwenye mto huo uliwalazimu wakazi wa eneo hilo kuwafahamisha maafisa kutoka kaunti ya Kiambu na maafisa kutoka halmashauri ya kusimamia mazingira NEMA.
Tushikane na idara yoyote ya serikali ili tuhakikishe ya kwamba hii mto iko safi na watu wa Kiambu wanakunywa maji safi.
Wanahakikisha ile maji inatumiwa na wananchi ni maji ambayo iko na kusema uwajibikaji ya kusema ni maji safi, kwa sababu hiyo itapunguza hali ya magonjwa tofauti tofauti.
Maafisa wa shirika la NEMA na wenzao kutoka serikali ya kaunti ya Kiambu walizuru mto huo na kutaka kuanzishwa kwa uchunguzi mara moja ili kuwachukulia hatua wahusika kwenye uchafuzi huo.
We are working with the National Police Service to identify the owners of this disposal, the illegal disposal, and we'll charge these owners for flouting the law and also contravening the law.
Maafisa hao pia waliwataka wakazi wa eneo hilo kuwa katika mstari wa mbele katika kulinda chemichemi za maji dhidi ya uchafuzi na kusaidia kuepusha athari zinazoletwa na mito iliyochafuliwa.
The community members, especially the residents, these rivers belong to them, does not belong to any other person. And because some of them, they are using this river, the water from this river, they have a responsibility. They don't have to wait for the government.
Mto Kiu unapitia katika eneo la Kiamumbi na kuwa kitovu cha maji kwa maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kiambu, huku maji hayo yakitumiwa katika shughuli za unyunyiziaji maji mashamba na matumizi mengine ya kinyumbani. Opicho Chemtai, Dira ya Magwiji.